Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunapigia kurunzi siasa za Uingereza na athari zake kwa bara Afrika. Baadaye huduma za mtandao wa kijamii za WhatsApp zarudi shwari baada ya kulemaa kwa masaa kadhaa kote duniani. Kisha mchakato wa kuleta amani kupitia mazungumzo baina ya serikali na kundi la wapiganaji la TPLF nchini Ethiopia yaanza tena. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Na masala popote ulipo na karibu kwa toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashighadi. Na tuanze taarifa zetu leo kwa kuangazia siasa za Uingereza ambapo Rishi Sunak ambaye ndiye waziri mpya wa Uingereza, hii ni baada ya kushinda kinyang'anyiro cha kuongoza chama tawala cha Conservative nchini Uingereza. Sunak atakuwa waziri mkuu wa Uingereza wa kwanza asiye mzungu kushikilia nafasi hiyo. Sunak mwenye asili ya India anatarajiwa kuanza kazi leo Jumanne. Aidha, Sunak anakabiliwa na kibarua cha kukabili changamoto zinazokumba uchumi wa Uingereza. Sasa ukitafakari hilo, ndani ya kipindi cha miaka 6 iliyopita Uingereza imeshuhudia mawaziri wakuu wanne ambao wameshaondoka madarakani. Sasa siasa za Uingereza zina mtiririko wa athari gani kwa bara Afrika? Uingereza ni mshirika mkuu wa biashara wa Afrika na tangu kujiondoa kwake katika Umoja wa Bara Ulaya, taifa hilo limekuwa likisuasua kuweka mpango maksusi wa jinsi mahusiano yake na Afrika yatakavyoimarishwa. Aidha, sehemu ya Afrika ya uagizaji wa bidhaa za Uingereza imeshuka hadi asilimia 2.5 na wataalamu wanahofia sera muhimu za forodha na kodi zinaweza kuathiriwa na mabadiliko ya mara kwa mara ambayo hajawahi kushuhudiwa nchini humo. Kando na hayo, Uingereza imenyofoa kumradhi mgao wake wa fedha za msaada kwa Afrika na ikitangaza ufadhili wa kibinadamu wa dola milioni 43 kwa bonde la Sahel na ziwa Chad Agosti iliyopita, kiasi ambacho wataalam wanasema hakitoshi. Na kutupa tathmini kamili ya awali, nimezungumza na Daktari Neema Robert, mtaalamu wa viwanda na biashara. Nilianza kwa kumuuliza jinsi athari hii ya kisiasa ina mtiririko wa uhusiano baina ya Uingereza na Afrika. Tumsikize.
Kila nchi zinafanya mabadiliko mbalimbali ya kisiasa wakati mmoja ama mwingine, na kilichotokea Uingereza ni ambacho kinaweza ikatokea katika nchi yoyote. Lakini katika masuala ya uchumi huwaga utulivu wa kisiasa ni kitu ambacho kinazingatiwa sana hasa na wawekezaji. Kwa hiyo nadhani hilo linaangaliwa, lakini kwa ujumla nadhani hakukuwa na mabadiliko makubwa sana katika sera ya mambo ya nje ambayo inaweza kaathiri mahusiano ya Uingereza na nchi za Afrika.
Na kando na masuala ya kibiashara, tutarajie uwepo wa mabadiliko katika sera za uhamiaji, hasa ukizingatia kwamba Waafrika walio na asili ya Nigeria na Afrika Kusini ni wako wengi katika nchi ya Uingereza. Labda tutarajie swala zima la sera la uhamiaji kubadilika.
Mabadiliko ya sera ni mchakato ambayo unafanyika. Sera ikishatekelezwa, kuibadilisha sera inachukua mchakato kidogo, kwa sababu inajumuisha kubadilisha sheria na kanuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sera inaweza ikabadilika kama watapitisha katika huo mchakato, kufanya utafiti kidogo, kuona ni vitu gani vya kurekebisha, kipi cha kuongeza, kipi cha kutoa, kufuatana na maoni ya wadau wa nje, lakini pia wa ndani ya nchi. Lakini nadhani katika yote watazingatia sana mahusiano ambayo Uingereza wanayo na mataifa mengine bila kuyaharibu.
Naam, tunaona waziri mkuu ambaye anaingia hivi sasa, asili yake ya wazazi wake ipo katika Afrika Mashariki, Tanzania na Kenya. Je, mataifa bara Afrika yatarajie nini hasa kutokana na ujio wake wa kuwa waziri mkuu?
Nadhani kikubwa kwanza kinachotarajiwa ni uhusiano ambao utaendelea kuimarika zaidi kati ya Uingereza na mataifa ya Afrika ambao ameukuta, lakini pia tunadhani kwamba ataweza kuuboresha zaidi. Lakini kwa sasa, kwa sababu ndio kwanza ameingia, nadhani pia na yeye tumpe muda tuone kwamba ana sera zipi ambazo ameziandaa kwa ajili ya kushirikiana na Afrika. Kikubwa tunatamani kuona kwamba uchumi wa Uingereza unaoimarika zaidi, kwa sababu ni mdau mkubwa wa maendeleo na mataifa mengi ya Afrika, na uchumi wao ukiimarika, basi pia kuna effect ambayo inatokea katika uchumi za mataifa ya Afrika.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Huduma za mtandao wa kurusha ujumbe wa WhatsApp zimerejea kawaida baada ya kulemaa kwa saa kadhaa duniani kote. Kampuni ya Meta inayomiliki mtandao wa WhatsApp imesema tatizo hilo limerekebishwa, lakini haikutoa sababu kamili iliyoleta usumbufu huo. Zaidi ya ripoti 12,000 zilizochapishwa ndani ya nusu saa kulingana na tovuti ya kutathmini hali ya Down Detector, watumiaji wa mtandao wa kijamii wa WhatsApp walishindwa kutuma na kupokea ujumbe kupitia mtandao huo. Alafu mazungumzo ya kuleta amani nchini Ethiopia yameanza upya Jumanne wiki hii baina ya serikali na kundi la wapiganaji la TPLF. Majadiliano haya yanaendeshwa na Muungano wa Afrika yataendelea hadi mwishoni mwa mwezi Oktoba. Aidha, vita katika eneo la kaskazini mwa Ethiopia katika mkoa wa Tigray vimeleta hasara kubwa ya kiuchumi, ikiwemo kusimamishwa kwa mkataba wa kiuchumi baina yake na Marekani. Alafu masoko ya hisa ya sarafu ya Hong Kong na China ya bara yameshuka pakubwa Jumatatu, siku moja baada ya Rais Xi Jinping kuanza muhula wa tatu madarakani. Orodha ya hisa ya Hang Seng, ambaye ni kadirio kubwa la soko la Hong Kong, ilishuka kwa 6% na kufikia kiwango cha chini kabisa katika kipindi cha miaka 13. Sarafu ya yuan pia ilipoteza thamani yake dhidi ya dola ya Kimarekani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde mapinduzi ya nne ya viwanda na mvuto wake katika sehemu za kazi. Naam, tusonge mbele. Mapinduzi ya nne ya viwanda almaarufu the Fourth Industrial Revolution ni mchanganyiko wa akili bandia, mashini za roboti, huduma za intaneti miongoni mwa teknolojia nyinginezo. Aidha, katika kipindi cha miaka 10 hadi 20 ijayo, 90% ya kazi zitahitaji ujuzi wa kidijitali. Chukua mfano Uingereza, ambapo takriban nguvu kazi milioni 11.8 wana ukosefu wa ujuzi muhimu wa kidijitali unaohitajika kufanya kazi. Hii kwa uwiano ikiwa takriban 36% ya wafanyakazi wote watakaohitaji usaidizi kadri ulimwengu wa kidijitali unavyoendelea kupambanuka. Ripoti ya Jukwaa la Kiuchumi Duniani inakadiria kuwa dunia kote katika sekta ya viwanda pekee, mapinduzi ya nne ya viwanda inaweza kuunda nafasi za kazi milioni 133 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022, pamoja na kufungua nafasi za kazi milioni 75. Barani Afrika pekee, baadhi ya kazi milioni 230 zitahitaji ujuzi wa kidijitali ifikapo mwaka 2030 na kuunda soko la dola bilioni 130. Ukosefu wa usawa wa ajira na mapato yamezingatiwa kutokana na kuongezeka kwa pengo la ujuzi. Mwenzangu Hamid Abubakar amezungumza na Timothy Gachucha ambaye ni mkuu wa kuongoza ubia katika kampuni ya Powerlearn. Alianza kwa kumuuliza ni kwa nini pengo hili linaendelea kuongezeka licha ya uwepo wa kasi katika matumizi ya mifumo dijiti kazini.
Haswa tumeona kwamba digitization na utumiaji wa teknolojia zinazoibuka zimeharakisha mahitaji ya ustadi wa dijiti. Mahitaji ya majukumu mapya pia yanaibuka katika tasnia zote. Na la tatu na la muhimu zaidi ni kwamba ujumuishaji wa teknolojia mpya huweza shinikizo kwa wafanyikazi kuendelea na mabadiliko ili kuzuia upotezaji wa kazi ambao tumeona katika COVID-19.
Sasa kuna changamoto ya ubaguzi aidha kijinsia ama kimaskini. Sasa tunawezaje kuhakikisha kwamba Afrika inaimarisha ujuzi wa dijiti kupitia mwongozo mwafaka na unafadhiliwa na una ufadhili wa kisawa?
Nafikiri katika nchi yetu tunafaa kuweza kuhakikisha kwamba ubunifu na utekelezaji wa mikakati ya kitaifa ya kidijiti unaweza kupewa kipaumbele. Kuna kuwezesha ushirikisho wa soko la kazi la wanawake pia kunaweza kupea kipaumbele kuhakikisha kwamba changamoto hili la kijinsia kimeweza kuenda mbele ya hiyo changamoto. La mwisho ni kwamba kuendeleza ujirasilimali wanawake na kuwezesha wanawake katika rasilimali zao kuweza kupata opportunity.
Tunaweza kuhakiki vipi mazingira wezeshi inayoweza kuhakikisha kwamba tunapata uzalishaji mzuri wa ajira ili mradi tulete ile asilimia tufanye vijana wengi waweze kujitegemea katika masuala ya ajira?
Tuweze kuongeza ubora wa elimu na kuifanya iwe inafaa kwa kuzidi na kushughulikia upotovu uliopo katika elimu na mahitaji ya ustadi wa soko la kazi, na kwa hivyo kupunguza ukosefu wa ajira kwa muundo, sana sana kwa vijana. Tunaweza kuangalia katika mabadiliko ya miundo Inamaanisha kuwa wafanyikazi na pia mtaji kuhama kutoka kazi za jadi za kuzalisha mdogo katika kilimo kidogo, ufundi na biashara ndogo ndogo kwa kazi mpya katika sekta za uzalishaji mkubwa, kawaida, utengenezaji na uhudumu zinazohusiana.
Na tuvuke nchi jirani ya Tanzania ambapo mamlaka nchini humo zinapambana kuzima moto unaowaka katika mlima Kilimanjaro ambao ndio mlima mrefu zaidi Afrika. Moto huu ulianza Ijumaa usiku katika njia mojawapo maarufu inayotumiwa kukwea mlima. Alfred Lasteck anaarifu kutoka Dar es Salaam.
Mapambano yanaendelea, wakiamini watauzima moto uliozuka hivi karibuni. Moto ulizuka siku ya Ijumaa jioni na kusambaa haraka kutokana na upepo mkali wakati wa usiku. Zaidi ya watu 300 wamekusanyika kukabiliana na moto huu, wakiwemo polisi na wanafunzi wa chuo cha jirani. Bado haijabainika chanzo cha moto huu.
Tunasikitika kwamba moto unawaka tena mlima Kilimanjaro, lakini chanzo cha moto bado hatujafahamu. Lakini kimsingi tu lazima moto huu utakuwa umeanzishwa na binadamu, aidha walina asali au hawa majangili ambao wanatafuta wanyama.
Viongozi wa serikali walijaribu kufika eneo la tukio kwa kutumia ndege, lakini hawakufanikiwa kutokana na moshi mkali. Lakini hakuna madhara yoyote kwa binadamu. Siku za hivi karibuni, picha zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha moto ukiteketeza misitu, lakini mamlaka zimesema zimefanikiwa kuudhibiti kwa kiasi kikubwa.
Tumshukuru sana Mungu kwamba jambo hili limetokea na mpaka sasa wageni wetu wote wanaotoka nje ya nchi ambao wamepanda mlima wa Kilimanjaro wako salama.
Si mara ya kwanza moto kuwaka kwenye mlima huo. Mwaka 2020 moto uliteketeza hekari kadhaa katika mlima huo kwa zaidi ya juma moja. Mlima Kilimanjaro ni mmoja wa vivutio vya utalii vya kipekee barani Afrika. Alfred Lasteck, BBC, Dar es Salaam.
Na iwapo ilikupita, marafiki wawili wa chuo kikuu wamejichumia dola 250,000 katika kipindi cha Shark Tank kutoka kwa bilionea Mark Cuban kuendeleza biashara ilichoanzisha kwenye chumba chao cha kulala. Biashara hiyo ni ya kukusanya, kuweka na kusambaza mizigo na wanafunzi. Kabla ya kupata fedha hizo, mapato ya kibiashara hiyo ilifikia dola milioni 1.86 mwaka huu. Na picha za wanafunzi waliovalia kofia za kuzuia udanganyifu wakati wa mtihani nchini Ufilipino zimeenea kwenye mtandao wa kijamii. Wengi wameonekana wakivalia tray za mayai na vifaa vinginevyo. Mwisho mwa mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni Lynace Mwashighadi. Mola kiridhia hiyo kesho ekamiadi nami. Kwa heri.